Jambo Wakongomani wenzangu, mnashinda jenye bote. Wakongomani wenzangu, niko nasema hivi, kila mkongomani ajipiganie ye peke, manake ujue kama uko napigania nafsi yako, we peke piganie nafsi yako. Kama ni mupanga tia munyumba, kama ni mukuki tia munyumba, kile kitajiprésenter, upiganie nafsi yako we peke. Unaona bandugu yangu, hawa bote be munaona ama généraux yetu tuko nayo hii yeko huku kumabalabala yote ishakuwa corrompu. Magénéraux ye nabakia tu bila kuwa corrompu ni bale bako kuma haut plateau, bakina Ngoma Nzito, bakina Kokobanya na bengine na bengine, be bako kuma haut plateau njo habaya kuwa corrompu. Mais aba huku chini bote basha kuwa corrompu, bandugu yangu, basha kuwa corrompu. Mimi mwe kusema hapa niko mzalendo, niko mai mai, tuseme kwa kifupi, niko mai mai. Aba kubwa yetu ba généraux bote basha kuwa corrompu, basha kuwa corrompu. Mbo hapa jana, hapa juzi, hapa jana mzee wetu Maheshe balikorogana na benzake hapa kutoka Mwenga. Sasa banakorogana aba ndugu yetu bakasema kama Maheshe aisha kula franka za badui za Barwande. Bakasema kama abo M23 haitafika mterritoire zabo, au banaenda kamatia front mterritoire zabo, njo banarudia hapa. Tunapata message kusema adui anakuwa mterritoire ya Mwenga kwa Mahesha kupita mwali kula franka ya Banyarwanda, anakuwa kule kwabo, na walikatala hatafika kule kwabo. Santre Maheshe mwana kula franka za Banyarwanda na mweye kwenye adui anakuwa mterritoire yenu, nani mwana kula franka za Banyarwanda? Sisi tunayua na tunayua très bien kama ama hii magénéraux yetu yote ishakuwa corrompu. Cha pili ke nasema aba beba kubeko banaopérer Kamanyola, kama hivi yote binafika mbie kuopérer Kamanyola, njo banaleta hivi vyote, na njo corruption kabambi iko, njo kwe corruption kabambi iko Kamanyola, njo kwe corruption kabambi iko inajiadresser kwa mzee wetu William Yakutumba. Mzee William Yakutumba, kama balikuchakula kusimamia opération ya Sud Kivu, Sud, habakukuchakula kusema se weye tu njo guerrier wa kwanza mwolio ulionekana njo wa kwanza. Hapana, kura ndio ilikukamata saa gisi ilimkamata Bitakwira, na we kura ilikukamata. Nataka kuuliza hapa, naiwa kumanda ya Kabila tulikuwa tunapigana, mi niko soda wako na unanijua na mimi nakujua, tulifanya miaka 18, hakuna siku territoire tuite kushefulia territoire se tulikamata kushefulia territoire tukabaki yako panda swate juma moya au juma mbili au mwezi. Hakuna siku tulikamataka chef-lieu ya territoire tukabakia pale. Muniambie batoto ba Fizi, batoto ba Uvira, muniambie kama tulifikaka Uvira tukabakiaka pale kushefulia territoire kwa nguvu zetu siku gani? Au Fizi siku gani tulifikaka Fizi tukabakia kushefulia territoire siku gani? Tukao unafika kama ni mu localité sa gouvernement Joseph inakuya, gouvernement ya Banyarwanda inakuya inatupiga na inaturepousse mbali, tunarudia kumapori. Lakini kitu cha kushangaza leo, bule bufuranka mchafu, bule bufuranka bwa hovyo, munaweza kamata bufuranka bwa hovyo mupane pula ku Banyarwanda banze uwa batoto ba Kongo. Kweli kweli tunaanza pana plan ba généraux, tunaanza pana plan. Nataka kubauliza mwe ba généraux nye bote be muko mnapana plan ku Barwande, nani général mweko na mtoto wake ku ligne de front, mtoto wake wa kuzala au ndugu yake mweko naye ndugu yake ku ligne de front, ndugu yako wa mfamie uko na nani ku ligne de front? Lakini siye tuko tunajidonner, mwe munabakia mnaikala chini, tuko najidonner, tunaenda kupigana na adui na M23, mnabakia mko mnakula franka za M23 na kupana plug M23 tatupiga. Hapa tulikuwa prévu sie bote tupige siku moya Bukavu. Njo benzetu balikuya bana avance, banafika mpaka kwa aéroport ya Kavumu. Anatandaki na sie aba ba huku Kamanyola nse tu avance tukutane sie bote. Lakini tulishindwa kujibia.
Bamashi balishindwa kujibia, sie bote tushindwa kujibia. Bale bantu juu balikuwa habana information, baka avancer mpaka kwa aéroport ya Kavumu. Mais mwe hapa ba généraux ndo mulitena mulipana tena plan kwa M23 iende ipige bale benzetu balikuwa bashafika Kavumu kwa aéroport. Mnawa watoto ngapi balikufa? Mnawa ba mai mai bangapi balipotea pale? Mwe nabo bakwenu bangapi be balipotea? Batoto babenzenu banaume njo muko nabo kuma ligne de front, njo muko mnatuma mbele, mutena munapana tena ma consigne kwa M23 gisi batabapiga. Kweli kweli ile ni sawa kweli. Bandugu yetu, ile ni sawa. Nataka kubaambia kama mjue kama wewe utapana inchi, utafute ko utaenda. Utafute ko utaenda. Huyu Munyarwanda mwoko napatia inchi, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuuawa. Tunataka oneshana kwanza hii visuel yeko hapa, haina sio ya kwenda tunatantone. Tuoneshane kwa visuel yeko hapa yenye kwa kupable hapa. Kwabo na M23, kwabo na M23 ni Bukavu. Bertrand Bisimwa ndio president wa M23, ndio numero 1 wa M23. Mwe ba Rwanda balitia. Banamtumikisha kome pio. Kwabo ni Bukavu. Huyu M23 huyu alifika kwabo na president wabo sa vile gouvernement ya Tshisekedi ifike Kasai. Uliza sasa effet ya Bukavu leo bakwambie Bukavu kukwa eh. Uliza effet ya kwabo na president wa M23. Bakwambie gisi kuko. Sasa ndio jiulize wewe mtoto wa Fizi, wewe mtoto wa Uvira, wewe mtoto wa kwingine wa Mwenga kwingine. Ujiulize hivi, saa M23 itafika kwetu, itafanya vyapata gani? Kwenye kwabo na president wabo banafanya vya hivi, kwetu batafanya vyapata gani? Bandugu yangu, ni vitu vya kushangaza sana, ni vitu vya ajabu sana. Vitu vya ajabu sana. Sana, ni vitu vya kushangaza. Kama mko munaona, mi nasema nasikia roho inaluma, ndio maana nabaambia hii, ndio maana nabaibia hii siri mwe Wakongomani. Kwa ule mwata sikia asikia, na ule mwe hata sikia abiache. Ule mwata penda kutuma anatuma, na ule mwe hata penda anaacha. Kama munaona na ima iko nabambia aseme muuze chakula, mufanye hivi na hivi, mufanye tunata ingia Bukavu. Ni consigne bako banapana au tuko tunapana sie bazalendo kwa adui apate gisi ya kujipanga. Njo ile kusema aseme muuze chakula, mufanye hivi na hivi, tunata ingia. Hapana, bila habina hako. Batoto ba Goma, batoto ba Bukavu. Kama mnarizika na M23 mbakie na M23, lakini msizwania aseme kuko mai mai au mzalendo mwata bakomboa hana ako. Basha kuwa basha pewa franka. Basha pewa franka. Natarudia nyuma kidogo nimwambie mzee William. Bandugu yako sasa balikusharge ile operation kusema aseme uopere ile njia ya Kamanyola. Wabembe bamoya balisema hivi vyenye bana charge operation kwa mzee ya Kutumba William asimamie hiyo operation. Hakuna kitu. Tukasema kama banakuchukia. Tukasema kama babembe bamoya banakuchukia. Kumbe banasema kweli. Kumbe ni vya kweli. Tangu uliingiza watoto pale Kamanyola na achia watoto pale Kamanyola. Kumbe uko na pana pula kwa Banyarwanda. Kumbe basha kupatia franc. Pale uko na watoto bangapi bakwako bena uona ingiza. Benye bako mule bako bakuzala. Bangapi? Kumanda Joseph uliuisha watoto ngapi Fizi? Na ulifikaka wapi? Na ulifanyaka nini? Kumanda mzima ulibakia mmayani. Tulikuwa sie bote. Omwe tulikuwa tunafika kwa mwingine tunaikala mwingine jua tulikuwa hatujulikani. Lakini leo ile politika yako ya Fizi yenyewe ulikuwa nayo njoo unakuya nayo tena hapa. Kusema upane tena. Sasa ukumbuke kwanza utapana nchi. Njoo bakupatie nini? Tunaweza kamata Bukavu na Goma. Mwile franka yeye bana bapatia tu franka mchafu yeye bana bapatia. Unaweza fika tu muvile ya Bukavu, tunakamata vile ya Bukavu vile ya Goma. Unaweza fanya juma mwele franka yeye bana kupatia unaipata. Na unaipata na unakuwa uko stable. Ona kwanza hapa kama Kabila alikamata pouvoir akaingia kiti ya president. Mwenye alimpatia hayo ni Lwecha. Lwecha ndo alituma Kabila aingie kukiti ya president. Lakini mtu wa kwanza kuuawa na Kabila Rwanda, Lwecha ndo alikuwa mtu wa kwanza Kabila kuua. Akamuua akamsansini. Ndio alikuwa numero 1 wa kuua wa Kabila. Ndo alijifunzia kako kuua Lwecha. Sasa vile bandugu yangu, manake njo sawa tu.
Tufanye tu vile vile vitakuwa kile kitakijiprésenter njo kizuri.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.